At our desk is that the Kisii County-led government is trying and is paying some people, let me call them goons, ili waende wakaharibu mkutano ambao unafaa kuanza kufanyika pale Monarch Hotel Mosocho. Kulingana na taarifa ambazo zimetolewa na baadhi ya viongozi katika ile movement ya Linda Mwananchi ni kwamba serikali ya kaunti ya Kisii imejiandaa na ishalipa wahuni ili kuenda kuharibu mkutano ambao unafaa kufanyika mapema leo, mkutano wa kwanza wa ile timu ya Linda Mwananchi ambao watakutana na kina mama katika ile hoteli ya Monarch. Kumbuka kwamba Monarch iko pale Mosocho na Monarch Hotel mwenyewe ana uhusiano wa karibu sana na seneta wa kaunti ya Kisii ambaye ni Richard Onyonka Momoima. Sasa inasemekana kwamba serikali ya kaunti ya Kisii imewalipa wahuni, kila mtu amepewa shilingi 2,000 2,000 ili wahakikishe ya kwamba mkutano huo ambao ni wa kina mama na kundi lile la Linda Mwananchi haufanikiwi, kwa sababu mafanikio ya safari na vilevile ziara ya Linda Mwananchi katika eneo la Gusiiland itaonekana kwamba government ama gavana Simba Paul Arati na vilevile serikali ya kaunti ya Kisii haipo thabiti na haipo thabiti katika serikali ya William Samoei Ruto. Hivyo watahakikisha kuhakikisha kwamba mkutano wa leo haufanikiwi. Ni taarifa ambazo baadhi ya viongozi wa movement ya Linda Mwananchi wamezisema hadharani kwamba vijana wamelipwa shilingi 2,000 2,000 kuhakikisha mkutano wa leo hautafanikiwa. By the way, before niendelee, ningeomba tu subscribe kwa sababu leo nitakuwa nakupea taarifa zote za ziara ya Linda Mwananchi katika eneo la Gusiiland. Kumbuka kwamba wataanzia pale Monarch Mosocho. Kumbuka kwamba Mosocho ni ngome ya Anthony Kibagendi, ni constituency yake ama ni bunge lake. Before niendelee, please like, subscribe so that we grow together. Nikwambia kwamba this is your channel, we'll be sharing everything. Sisi hapa hatuogopi yeyote, tuna share our mind. We know, hatuegemei upande wa serikali ama upande wa upinzani. Tunakupa bayana vile ambavyo mambo yamo kwa ground. Kumbuka pale Monarch Hotel iko Kitutu Chache South katika kaunti ya Kisii na ni ngome na vile vile mbunge wa eneo lile ni Anthony Kibagendi ambaye pia ni mmoja wa wale ambao ni vigogo wakubwa katika muungano ule wa Linda Mwananchi. Na kumbuka kwamba pale ndipo wataanzia msafara wao na watafanya mkutano mkubwa katika ile hoteli ya Monarch, mahali ambapo wamama zaidi watafaidi kutokana na mkutano huu, kwa sababu watakuwa wanashughulikia masala ya kujiendelesha kwa kina mama katika eneo la Gusiiland, hasa eneo lile la Kitutu Chache South, ili kuwasaidia kujiendelesha kibiashara na vile vile kuwachangia fedha ambazo zitakuwa zinawasukuma wakati huu mgumu, wakati ambapo Kenya inapitia maisha magumu, Wakenya wanapitia maisha magumu. Toka hapo watafanya mkutano mkubwa katika soko la Daraja Mbili. Kumbuka kwamba Daraja Mbili ni soko kubwa kwa nambari ya tatu nchini Kenya, that is after Gikomba and Muthurwa. Vile vile after mkutano ule wa Daraja Mbili, Kisii Town. Kumbuka kwamba Kisii Town imegawanyika mara mbili. Kuna Nyaribari Chache ambayo inaongozwa na Zaheer Jhanda ambaye ni mbunge ambaye ni rafiki na wa karibu wa Rais William Samoei Ruto, chama chake ni UDA. Na vile vile Kisii Town imegawanywa upande mwingine ambao ni mkubwa zaidi ni upande wa Kitutu Chache South ambayo inaongozwa na Anthony Kibagendi, lakini upande wa CBD unakuwa upande wa Nyaribari Chache ambao pia ana mama ama ana makao yake pale. By the way, Zaheer Jhanda boma lake liko pale Capital Roundabout, that is in Kisii Town. So part of Kisii Town is governed and ruled by the Nyaribari Chache and the other one by the Kitutu Chache South Member of Parliament, that is Anthony Kibagendi. And then after there, they'll do some rallies in Keumbu and other places where I'll be letting you know kumeenda aje, wamesema nini. But taarifa ambazo tumezipokea ni kwamba the government of Kisii, serikali ya kaunti ya Kisii inahakikisha kwamba huu mkutano wa Linda Mwananchi haukui successful. Kumbuka kwamba kuna mkutano ambao ulifanyika pale Kisumu. The Samuel Atandi, Alego Member of Parliament, and the other members of Parliament, Senator Kisumu Tom Ojienda, they tried to lobby for the goons to attack the Edwin Sifuna-led team and the Babu Owino's led team, but It all went in vain because wale watu ambao walikuwa pale walikuwa wengi, ikabidi kwamba wame overcome wale ambao walitumwa kuharibu ule mkutano. So we waiting to see how it would go down. Kumbuka kwamba wakifika pale town ndio labda furukushani itaonekana kidogo, but we waiting to see kama wakifika pale town, will those goons ambao wako pale town wanaweza attack, wanaweza disrupt ule mkutano, ama watapewa nafasi yao wafanye mkutano wao vizuri, wamalize mkutano wao vizuri, waende. Remember, leo ni tarehe 3 mwezi wa 7, wakati ambapo tunatarajia sana kuona is there a success in that the Linda Mwananchi led team in Gusiiland, ama viongozi wamekuja pamoja kina Zaheer Jhanda. Remember, Zaheer Jhanda is among the people ambao wamekuwa wakioneshwa katika video wakigawanya pesa kwa wale ambao ni constituents wao na vile vile kwa goons. So si mara ya kwanza, si mara ya pili. Mwenyewe amekuwa interviewed kuhusu giving money, akasema kwamba that is his own salary according to Zaheer Jhanda ambaye ni mbunge wa Nyaribari Chache. So ni baadhi ya mambo ambayo leo nitayafuatilia. Usitoke hapa ndani kwa sababu I'll make sure I give you each and every detail ndani ya Siasa Hub, because that is our function, that is our work, to make sure umekuwa fed with what is happening on the ground. Please, what I request you, just subscribe so that I'll be giving you live updates from the Linda Mwananchi team. Already watu washafika pale Monarch, imepangwa vizuri, so we're waiting for the leaders to start dripping in so that we can see how the function. Actually, wamama washafika pale because we are expecting more than 1000 mothers wakuje pale wasaidike, wale ambao wako na vyama, I mean, SACCOS, wale ambao wako na nini vikundi mbalimbali, so that wasaidike, and that is the reason behind the meeting of the day in Monarch Hotel. Nimekuambia kwamba Monarch Hotel is in Mosocho. Mosocho is under the leadership of able member of parliament, that is Anthony Kibagendi. So we're waiting to see how it will go down today. Make sure please you subscribe and also leave your comment. Would these goons disrupt? Because I'm told kwamba the government is working extremely hard to make sure this rally of Linda Mwananchi in Gusii region is not a success, to just have it off. So we're waiting to see how it will go down. I'm told that like nimeambiwa kwamba baadhi yao washalipwa shilingi 2,000 mbili na hao wamelipwa ndio wamepeana hiyo taarifa. Please subscribe, pia leave your comment down there.